Nitoe mfano tu, wiki chache nimekuwa kijiji fulani, nitatumia maneno ambayo wananchi waliyatamka. Wakaniambia hivi, maneno sio mazuri sana kwa mimi kiongozi wa dini, lakini nitayasema walivyosema. Wakasema maji hapa hata tukiyatumia kutawadha yanatuwasha, lakini ndio tunayokunywa pia. Nimetumia maneno ambayo waliyatumia wao. Nilidhani umefika wakati sasa, ni kweli kwa umeme asilimia kubwa ya nchi yetu sasa ina mwanga, lakini kwa upande wa maji bado kuna tatizo kubwa. Nilidhani maeneo ambayo kabisa yanaonekana yana shida kubwa, kwa sababu maji ni uhai, nadhani kungetumika namna fulani ambayo ingalau hata kijiji kikawa na bomba moja tu au namna gani. Lakini kwa ujumla nirudie kusema tatizo la maji ni kubwa, hasa tunapofika kule chini kwa wananchi wa chini walio ambao hawana uwezo wote, hawezi kufanya chochote. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, niliseme moja kwa moja ni kuhusu ajira. Tutoe shukrani za dhati kwa serikali yako Mheshimiwa Rais, hasa kwa kusafisha wale ambao walikuwa ni wafanyakazi hewa pamoja na vyeti ambavyo havieleweki na kadhalika. Tunakushukuru sana. Hii imeipa heshima kubwa serikali yako, lakini na Tanzania kwa ujumla kama nchi. Sasa baada ya hapo, kwa kweli tegemeo kubwa ni kwamba sasa watu ambao ni wasomi wa kweli, wana taaluma zao, sasa waajiriwe. Lakini tunapokwenda vijijini tunakuta vijana wengi kwa kweli hawana ajira. Ni kweli lengo kubwa la elimu, sisi tuliosoma tangu wakati wa awamu ya kwanza, ni kweli elimu nia yake hasa mtu ajitegemee. Ni kweli ziko taaluma ambazo mtu anaweza kujitegemea, kwa mfano na digrii za uchumi au biashara na kadhalika, anaweza. Lakini ziko taaluma sisi wengine tunaona ya kwamba zinaweza kuwa hatarishi mtu anapokuwa anazurura.